All right, we want to start off with our top story today in the world of politics. The ODM party staged a major rally at Kibra in Nairobi with a call to residents to vote out the ruling Jubilee government over the high cost of living and corruption in government. The party held the rally with a call from party leader Raila Odinga to be named the National Super Alliance flag bearer. This came even as Raila's co-principals campaigned for the presidential ticket. Murimi Mwangi reports.
The triumphant entry of ODM leaders into Kibra in Nairobi, where party leader Raila Odinga, for a second time in just 1 week, announced that the opposition will have a separate tallying center. Raila argues that this will help counter-check the official results announced by the electoral body IEBC.
Hiyo ndio itazuia hata kuambiwa ati IEBC peke yake, hapana. IEBC itatangaza yao na tutafananisha na yetu.
While accusing the Jubilee government of condoning runaway corruption in government and failing to contain the rising cost of living, the ODM leaders rallied Kibra residents to vote out the Jubilee government. They said Raila should be named the flag bearer for the opposition alliance.
Tukitaka kupeleka Uhuru Kenyatta nyumbani zaidi, Kalonzo Musyoka, Moses Wetangula, Musalia Mudavadi wawe pamoja na sisi, tupeleke Uhuru wapi? Nyumbani.
2012 bei ya unga ilikuwa shilingi 40. Sawa sawa. Na leo ni ngapi? 200. Hata jana nyumbani nilifika nikauliza wapi ugali? Mama akasema bei ya ugali iko juu. Watu wa ODM msiwe hata na wasiwasi kidogo. Kalonzo ako ndani kabisa ya NASA.
But in Kisii County, NASA co-principal Moses Wetangula was busy receiving Kitutu Chache South MP Richard Onyonka, who ditched the ODM party for Ford Kenya, headed by Wetangula.
Wana Jubilee are embracing what we call the hyena syndrome of thinking that our hands are going to fall off, therefore NASA itasambaratika. Tunawaambia ngo, hakuna kitu kama hiyo. Tumekula kiapo kati yetu.
Mheshimiwa Wetangula, wewe ukiwa rais, nitakukumbusha kwamba tuhakikishe kwamba tunaanzisha mashtaka kwa Mheshimiwa Uhuru kwa sababu he has committed an economic crime against the children of the Republic of Kenya.
Meanwhile, ANC's Musalia Mudavadi also took his campaigns to Migori County with calls to his NASA counterparts to name him the presidential candidate, even as he denied reports of a looming fallout.
Kwa sababu nguvu zetu ni umoja. Tukijaribu kwenda kando tugawanyike, hatutapata nafasi ya kung'oa hii serikali ya Jubilee.
Hawa wanne yeyote atachaguliwa, sisi tutamuunga mkono kuwa flag bearer wa NASA. Mtafanya hivyo?
Nilishinda Uhuru na kura hapa Nairobi. Kidero akabwaga Waititu. Sio? Sasa mara hii tutaweza kuwabwaga maradufu.
With the crowning of Raila Odinga as ODM's preferred presidential candidate, the spotlight tilts yet again to the NASA summit comprising the four core principles as the clock ticks fast to the August 8th general election. Murimi Mwangi, KTN News, at Kibra, Nairobi County.
Deputy